Hatimaye Jokate atoa kauli, nitafanya kazi bila kuchoka kulinda heshima niliyopewa. Katibu mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Comrade Jokate Urban Mwegelo akiongea na wananchi Zanzibar waliojitokeza kumpokea, amesema nitafanya kazi bila kuchoka kulinda heshima aliyopewa ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Hatimaye Jokate atoa kauli, mnaopiga majungu na fitina UVCCM mwisho leo. Katibu mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Comrade Jokate Urban Mwegelo akiongea na wananchi wa Zanzibar waliojitokeza kumpokea, amesema wanaopiga majungu na fitina katika UVCCM mwisho leo. Irani haina mpango wa kulipiza kisasi kwa Israel. Afisa mkuu wa Irani ameambia shirika la habari la Reuters, Irani haina mpango wa kulipiza kisasi mara moja dhidi ya Israel saa chache baada ya shambulizi dhidi ya mji wa Afghan nchini Irani ambalo imeripotiwa shambulizi hilo limefanywa na Israeli. Maafisa wawili wa Marekani wameviambia vyombo vya habari kwamba shambulio hilo lilitoka Israeli, lakini Israel imedai haihusiki na shambulio hilo. Chanzo cha kigeni cha tukio hilo hakijathibitishwa. Hatujapokea shambulio lolote kutoka nje ya nchi na majadiliano yameegemea zaidi katika kujipenyeza kuliko kushambuliwa, afisa huyo wa Irani amesema kwa sharti la kutotajwa jina lake. Saa chache tu iliyopita, mchambuzi wa Irani aliliambia televisheni ya taifa kwamba ndege ndogo zisizo na rubani zimedunguliwa na walinzi wa anga huko Afghan zilihusishwa na wavamizi kutoka ndani ya nchi ya Irani, akipuuza ripoti kwamba Israel ilifanya shambulio hilo. Wakati huo huo, Oman imelaani zaidi shambulizi hilo lililoripotiwa kutoka Israel kwenda kuipiga Irani. Katika taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje, wamelaani mashambulizi ya mara kwa mara ya jeshi la Israel kuipiga Irani. Oman imekuwa ikifanya kazi kama mpatanishi katika masharti ya kati yakijaribu kuondoa utata huo. Ufaransa pia uhasama upunguzwe katika eneo hilo, huku naibu waziri wa mambo ya nje Jean Bond Boto akisema msimamo wa Ufaransa ni kutoa wito kwa wahusika wote kupunguza kasi ya mashambulizi na kuzua utafaruku. Ni taarifa kutoka huko nchini Irani. Hatimaye afisa mkuu wa Irani ameliambia shirika la habari la Reuters, Irani haina mpango wa kulipiza kisasi mara moja dhidi ya Israel saa chache baada ya shambulio dhidi ya mji wa Afghan nchini Irani ambapo imeripotiwa kufanywa. Bei ya mafuta ya panda kufuatia shambulio la Israel nchini Irani. Bei ya mafuta na dhahabu duniani zimepanda huku hisa zikishuka baada ya maafisa Marekani kusema kuwa kombora la Israel lililopiga huko nchini Iran. Katika biashara ya bara la Asia siku ya Ijumaa asubuhi, mafuta ghafi yaliripotiwa kupanda kwa 3% zaidi hadi kufikia 90 US dollars kwa pipa, huku dhahabu ikiuzwa kwa bei ya juu zaidi hadi 2400 US dollars. Masoko ya hisa Japani, Hong Kong, China na Korea Kusini pia yalianguka baada ya ripoti hizo. Wawekezaji wamekuwa wakifuatilia kwa karibu majibu ya Israel kwa shambulio la ndege zisizo na rubani na kombora la Irani wikendi iliyopita. Ni taarifa kutoka huko nchini Irani. Hatimaye bei ya mafuta na dhahabu duniani zimepanda huku hisa zikishuka baada ya maafisa wa Marekani kusema kuwa shambulio la Israel lililopiga Irani limeleta mtafaruku huo. Naye mkuu wa mkoa wa Makonda aanza upya vita dhidi ya dawa za kulevya. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda amelitaka jeshi la polisi mkoani Arusha kutenda haki za kutoa huduma nzuri kwa wananchi na wageni mbalimbali na kuhakikisha wanawasikiliza na kutatua changamoto zao kikamilifu. Mkuu wa mkoa ametoa kauli hiyo Aprili 20 mwaka 2024 wakati akizungumza na maafisa wa jeshi la polisi mkoani Arusha na kuhimiza kuhusu uwajibikaji, uzalendo na utu katika kuhudumia wananchi na wageni wanaofika vituoni ili kutaka kuwahudumiwa. Mkuu wa mkoa amewaambia maafisa hao kuwa jeshi la polisi ni mdau muhimu pia katika kukuza utalii wa Arusha, hivyo kuwataka kuhakikisha kuwa wageni na watalii wanakuwa salama kwenye makazi, matembezi na safari zao ndani ya jiji la Arusha. Mheshimiwa mkuu wa mkoa pia amehimiza matumizi ya teknolojia katika utunzaji wa taarifa mbalimbali ili kuweza kuwasaidia kufanya tathmini sahihi kuhusu hali ya uhalifu na vitendo vingine vya jinai, akitaka zoezi hilo lianze mara moja kwa vituo vyote na viwe mfano. Mheshimiwa mkuu wa mkoa pia amelitaka jeshi la polisi kupambana na dawa za kulevya na kujiepusha na vitendo vya rushwa, kwani mambo hayo yanaharibu sifa za mkoa wa Arusha na sifa za jeshi la polisi mkoani Arusha. Polisi ya Arusha pia imetakiwa kutoa elimu kwa wananchi kuhusu masuala ya kisheria na utendaji kwenye masuala yenye mchanganyiko wa kijamii, ikiwemo sheria ya haki ya dhamana na baadhi ya watuhumiwa na makosa mbalimbali. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameendelea kutaka na wadau mbalimbali mkoani Arusha wanaohusiana na sekta ya utalii mkoani Arusha, akihimiza ushirikiano na uwajibikaji pamoja katika kukuza utalii wa Arusha na kuimarisha huduma za kijamii, ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni taarifa kutoka huko jijini Arusha. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda amelitaka jeshi la polisi mkoani Arusha kutenda haki na kutoa huduma nzuri kwa wananchi na wageni mbalimbali na kuhakikisha wanawasikiliza na kutatua changamoto zao kikamilifu. Cha Mapinduzi CCM kupitia makamu mwenyekiti wake Tanzania Bara Abdulrahman Kinana amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya mambo makubwa ya maendeleo kwa Watanzania, ikiwemo kuongeza mapato serikalini bila wananchi kusurutishwa au kupolwa fedha zao. Akizungumza katika kikao kazi cha wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Musoma mjini mkoani Mara, Kinana amesema chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan nchi imepiga hatua kubwa ya maendeleo kuliko awamu nyingine zote zilizopita. Kwa nini tusitoe pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan? Anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri, anajitoa, anajituma. Kikubwa zaidi amekuwa kiongozi wa mfano, anaongoza nchi yetu vizuri na maendeleo yanapatikana kila mahali. Hata hapa Musoma nyinyi ni mashahidi. Hata katika ukusanyaji wa mapato hakuna mwaka tumepata mapato makubwa bila kufunga watu, bila kupola watu kama mwaka huu. Ndio ukweli wa Tanzania, tumuunge mkono. Kuna usemi unasema ukitaka jambo lisemwe mpe mwanaume, na ukitaka jambo lifanyike kwa uhodari mpe mwanamke. Kazi ya kusema ni ya wanaume na kazi ya kutenda ni ya wanawake. Akina mama ni waaminifu. Kwa hiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya kazi nzuri, lakini na Chama cha Mapinduzi kinafanya mengi mazuri zaidi. Chama hichi ni kizuri, ukiona hakiendi ujue wakubwa huku juu wanakivuruga, sio wanachama, wanasema Kinana, na kufafanua kwamba maendeleo yanapatikana chini ya uongozi wa awamu ya sita yamefika hadi Musoma na mkoa wa Mara kwa ujumla. Musoma hapa nyuma nikiwa katibu mkuu nilikuja kufanya ziara, kulikuwa hakuna maendeleo kama yalivyo hivi sasa. Mbunge wa Musoma mjini Vedatus Mataulo ameeleza kuwa Musoma hamna shida ya barabara za lami, kila kitu kipo vizuri, shule zipo nyingi, maji yapo na ya kutosha, hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere inaendelea vizuri. Rais anafanya mambo makubwa ya maendeleo hata huku Musoma. Ni taarifa kutoka huko Musoma. Chama cha Mapinduzi CCM kupitia makamu mwenyekiti wake Tanzania Bara Abdulrahman Kinana amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya mambo makubwa ya maendeleo kwa Watanzania, ikiwemo kuongeza mapato serikalini bila wananchi kusurutishwa hata kupolwa fedha zao.